Mungu ni mwaminifu kila siku, kila saa ni mwaminifu. Ninakuletea sifa na shukurani mbele zako Mungu, ninakutukuza kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Asante Bwana kwa neema jioni ya leo. Asante Bwana kwa neno lako tumelisikia. Watu wako wa eneo hili la Kisasa wamepata kusikia maneno ya utumishi wako uliowatuma kuhubiri sawasawa na mapenzi yako. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Asante kwa upendo wako, asante kwa sababu wewe Mungu umewapenda na hata kututuma kwao kwa ajili ya kuwaletea habari zilizo njema. Nina kila sababu ya kusema asante mbele zako. Ninakurudishia heshima na utukufu, mfalme wa amani. Ninakurudishia sifa na utukufu kwako Bwana. Wewe ni Mungu unastahili Bwana, wewe ni Mungu unastahili sifa. Asante Bwana kwa sababu ya maisha yao. Tazama mbegu hii ya Injili iliyopandwa ndani yao Bwana, ninakusihi ikapige kelele, ikapige kelele, hata wapate kugeuka, wakaachana na matendo mabaya, wakaachana na machukizo ambayo yamekuchukiza wewe Mungu, na wakakugeukie, wakaishi maisha matakatifu yanayokupendeza wewe Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Tunaamini neno lako ni kweli na hakika, tunaamini ahadi zako ni za kweli. Asante kwa ajili ya mtaa huu, ninauombea kwa jina la Yesu, ninauweka mikononi mwako Bwana, ukapate kutawala na amani yako ikapate kutawala, ukapate kutukuza wewe uishie milele na milele, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iendaye kinyume na mapenzi yako tunainyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Haina mamlaka, haina kibali, na inyamaze kimya kwa jina la Yesu. Ninakushukuru kwa upendo wako, asante Bwana Yesu, ninakutukuza ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiwa nakushukuru, amen.